Wanangu, kama nilivyowaambia, yani mimi hapa mimi sitawaliwi na mwanamke. Yani mimi kwanza nikiingia pale nyumbani, akia Mungu, mke wangu akiniona tu kwamba ndio huyu hapo mwanaume kaingia, ye mwenyewe ananywea kama Piriton. Saa 2 usiku mimi chakula kishaiva. Hey, aha, umeona eh? Saa 2 usiku. Alafu kwa taarifa yako sasa, mke wangu hawezi kufanya jambo lolote mpaka mimi niwepo.
Ah, we kweli? Uongo huo. Acha hizo bwana.
Unajua nyie sikizani, mimi unajua nyinyi ni watu wa kujinyamlia mambo. Kwanza kwa taarifa yako, yule mke wangu mimi, mke wangu kwanza mimi nikikoroma tu wewe anashtuka, anaenda anajificha, anajifungia kwenye kitanda, anajificha, anashuka. Mimi mwanaume bwana, nikiwa nyumbani mimi.
Anaongeaga tu stori za vijiweni.
Uongo bwana.
Anajisifu. Anajisifu tu.
Sio kama najisifu. Yaani mimi
Nakuhitaji nyumbani.
Haya sawa. Unaona? Lazima hawezi kufanya kitu mpaka aniulize mimi.
We nenda bwana. We nenda.
Haya sawa.
Wasikilizeni, sikilizeni. Mimi yule mshikaji wangu namjua vizuri tena namjua kisasa. Sasa mimi naenda nyumbani kwake na kula chabo na kuja kuwapa mkanda mzima.
Imeisha hiyo, imeisha hiyo.
Au Hiyo hiyo hiyo.
Hivyo mwanaume, ukiamka asubuhi tu miguu yako inakuwasha kutembea kama kuku. Usafi ndani hujafanya, naomba ufanye usafi. Fanya usafi bwana, usinimuumize kichwa changu mimi. Tena udeki vizuri hapa.
Oya, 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 oya. Yule sikajitamba. Yule sikajitamba. Sitaki niongee mengi. Twendeni. Twendeni.
Wanaomba uinamishe kiuno vizuri. Unaondoka asubuhi asubuhi na kanaenda kufanya usafi. Wewe unajua kuinamisha kiuno wewe? Inamisha kiuno vizuri, inamisha kiuno. Inamisha kiuno vizuri wewe mwanaume, usinitafute wewe, unajisaulisha. Inamisha kiuno. Wewe unanitafuta, wewe unijui vizuri. Wewe unajua unajisaulisha unajua. Inamisha kiuno. Fanya vizuri hapo.
Jamani, sio kwa ubaya.
Ah!
Mimi nilikuwa namsaidia tu mke wangu. Kwani mtu vibaya mtu kumsaidia mke wake?
Ah, mkinga.
Jamani, basi kwani vibaya tu? Ah.
Ah, sio bwana.